Yo rap guys, nyingine ya moto kwenye mitandao huko, dada yetu yani design kama ameamua mazima yani ile kama kauvaa kauvaa kweli na moyo kaukabidhi kwa Rotimi kaukabidhi kweli. Kwa hiyo trend ambayo iko kwenye mitandao ya Instagram kupitia page ya Vanessa, page ya Rotimi, utakuta picha hizi ambazo ni photoshots zinazoonyesha kabisa ya kwamba Vanessa kwa sasa hivi ni mjamzito na ni ujauzito wa Rotimi. As we know kwamba mtoto wa kike hasa mtu katika age kama ya Vanessa, lakini pia star kama Vanessa, unapoona ameamua mpaka kubeba ujauzito, stuff like that, kwamba kwa muda mrefu amepita na wanaume wengi, utajua umeona alikuwa na Jux kwa muda mrefu, lakini haikuwahi kufikia kwenye hiyo hatua. Ukiona mwanamke amefikia kwenye hatua hii, ujue ameamua kudhibitisha. So Vanessa amepost picha, lakini kwenye page ya Rotimi pia Instagram, Twitter utakutana pia na yeye akiwa amepost hii. Kwa hiyo iko live katika miongoni mwa mastaa wa kule Marekani ambao watakuwa wamemfollow Rotimi, watakuwa wameona hii picha, watakuwa wanajua sasa kwamba yo mshikaji yuko serious kwa kiasi gani, na tunakumbuka ile engagement ring, na tunachokiona ni kwamba tunatarajia ndoa, na tunajua kwamba ni Marekani bwana Rotimi kiuraia, lakini pia tunajua kwamba kiasili ni Nigeria, one of the best star kwenye movie za Hollywood. Na mimi mara nyingi huwa natolea mfano kwenye Coming to America 2 alikuwepo, lakini mara nyingi huwa anamtolea mfano kwenye movie ya series ile ambayo ilikuwa inaitwa Power. Mle ndo ameshine vya kutosha na mle ndo ameonyesha uwezo wake Rotimi. Picha nyingi kwenye kurasa za Instagram kutoka kwa Vanessa zilikuwa zinaonyesha hiyo picha ambayo inamuonyesha akiwa ni mjamzito. Tunajua zile picha ambazo zinapigwa mama na baba mtarajiwa wa mtoto vile wanavyokuwa wanakaa. So katika page ya Vanessa utamwona Zari the Boss Lady amepitisha comment yake, Wema Sepetu, lakini pia B Dozen utamwona hapo, Petty Money wa Kwache na wote kama wamecongratulate, wamempongeza Vanessa kile ambacho kimetokea na wamefeel kwamba sasa next level. Lakini pia Zari unaweza ukaona kitu gani alikiandika kwenye hiyo comment zake. Comments zimekuwa ni nyingi kutoka kwa mastaa wa Bongo na kila mmoja ni katika ile hali au hatua tu ya kutaka kushow love. Lakini Mange Kimambi naye hakuliacha swala hili lipita hivi hivi, ameweka moja ya picha kati ya picha ambazo zimetrend na akaandika kuhusiana na watu hawa kwa kuwapongeza kwamba ni kitu kizuri, lakini pia akapongeza zaidi ya kwamba ni kitu kizuri kwa star wa kike Tanzania kwenda kuolewa na sio kuoa. Nikajua hilo ni dongo tu litakuwa limesogezwa sehemu ambayo sina haja ya kuifafanua wala mimi sijui, usiniulize. Lakini pia akazungumzia ile hali ambayo aliwahi kuzungumza kuna wakati kama tutakuwa tunakumbuka, Mange aliwahi kusema kwamba kuna wakati wanawake ni wabishi, yani Mungu anajaribu kuwaondosha sehemu moja ili wawapeleke sehemu nzuri zaidi, lakini wanang'ang'ania hicho kitu, akawa amekigusia hapo. So akawa anasema image kama Vanessa angeendelea kumng'ang'ania yule mramba mdomo, yani ni kwamba amemuaddress Jux kwa jina la mramba mdomo, hiyo ndo alivyomuaddress Mange, ingekuwaje? Lakini akakumbusha pia yeye ndo alikuwa mtu wa kwanza kumpongeza Vanessa na kumwambia kwamba atatokea mtu bora zaidi ya pale ulipoondoka. Kwa hiyo Mange naye akawa amepita naye kwake hapo. All in all, hongera sana Vanessa Mdee, na tunaomba tu penzi lenu liendelee mpaka kwenye ndoa.